Ayo TV bado iko Cairo na tuko na rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF ndugu Wallace Karia ambaye amekuja kwa ajili ya mkutano mkuu wa CAF. Lakini Ayo TV tumepata nafasi ya kukutana naye, kwa hiyo kuna baadhi ya mambo utamuuliza na utapata ufafanuzi kutoka kwake, ikiwemo ushiriki wetu AFCON na performance yetu kwa timu yetu ya taifa Tanzania. Mheshimiwa, habari yako?
Nashukuru.
Pole na majukumu.
Asante.
Rais, tumeshiriki AFCON kwa mara ya kwanza baada ya miaka 39, lakini kwa bahati mbaya hatujaondoka na point. Nini mapokeo yako au nini maoni yako kutokana na performance hii?
Sema kweli performance ilikuwa sio nzuri, ingawa tulikuwa kwenye kundi gumu kama unavyoona timu zimeingia finali, lakini bado inaniuma kama mwanamichezo, kama kiongozi. Mimi nasema kabisa kwamba tulikuwa na uwezo wa kuondoka na pointi 3 katika mashindano haya, lakini bahati mbaya hatukupata hizo pointi 3. Kwa hiyo kukosa pointi 3 na kutokufanya vizuri, lakini kuja kushiriki, kuona na mambo mengine ambayo yanafanyika huku kumetusaidia sisi kuweza kujifunza na kuweza kupambana na zile changamoto ambazo tumeona zimetukwamisha, ili wakati mwingine angalau tusogee zaidi.
Imeonekana baadhi ya timu zilizofanya vizuri ni baadhi ya timu ambazo tulisikia kwenye mitandao kwamba bajeti bilioni 10, bajeti bilioni 6, bilioni 7. Unadhani ukosefu wa bajeti ya mabilioni imetusababisha sisi kukwama?
Hapana, sidhani kama imetusababisha, kwa sababu kwanza sisi tumepata kambi ya viwango kama ambavyo wamepata wenzetu, na sisi tumekwenda na mpango kama mwalimu alivyowasilisha, na ukiona kipindi ambacho tulikuwa kwenye matayarisho, ina maana kujitayarisha kwa mashindano, wote tulikuwa karibu wote, nchi zote zilipata kama wiki mbili, kwa sababu ligi zote ziliisha wakati mmoja, na baada ya kuisha ligi tu siku mbili tatu kambi zikaanza. Lakini pia tumecheza mechi za kirafiki ambazo mwalimu amezihitaji na idadi sawa na karibu nchi zote. Hamna nchi iliyocheza zaidi ya mechi 3 za kirafiki. Kiufundi katika wiki mbili zile huwezi kwenda kucheza mechi nyingi za kirafiki, unakwenda katika utaratibu ambao unakubalika ili kuweza kulinda wachezaji wako na kuhakikisha kwamba unaenda kwenye mashindano kwa wakati mzuri. Hatukuwa na hiyo, isipokuwa tatizo tu limetuathiri kuwa na bajeti ndogo, labda wachezaji wetu posho ambazo wamepata ni tofauti na ambazo wamepata wachezaji wa nchi nyingine. Ingawa pia sisi kama shirikisho tuliziongeza sana tofauti na posho ambazo zilikuwa zinapatikana. Tumeongeza posho karibu kwa 100% tofauti na zilizokuwa nyuma mimi kabla ya kuingia kuwa rais wa shirikisho. Lakini hilo sio tatizo. Tatizo ni kwamba ni ugeni. Tatizo ni kwamba kuna vitu ambavyo tumeviona huku ambavyo inatakiwa tuvifanyie kazi ili tuweze kuwa katika. Lakini pia combination nzuri kati ya mwalimu na wadau wote ambao wanahusika na mpira iweze kuwa katika hali nzuri ili iweze kufanya vizuri.
Kwa utafiti mfupi ambao nimeufanya baada ya Tanzania kuondolewa AFCON, ilikuwa kama ni 50% kwa 50. Wapo Watanzania wanaona tufanye mabadiliko ya mwalimu, na hapo bado kuna Watanzania wachache pia wanasema tusifanye mabadiliko ya mwalimu. Labda kwa upande wa TFF ambao ndio waajiri wa mwalimu aliyekuwepo Amunike, labda ni target zipi walimpa Amunike ya kufikia akaamua afanye maamuzi hayo?
Sema kweli target ambazo tulimpa ni kwamba tushiriki sisi AFCON. Ushiriki AFCON, na hatuna tabia. Sisi hatuna tabia ya kufukuza mwalimu. Kama unaona kumekuwa na walimu wengi tu, sisi hatujafukuza wengi ambao bado mikataba imeisha au wenyewe wameamua kuondoka. Hasa kwa uongozi wangu mimi sio muumini wa kufukuza walimu. Lakini pia kutokana na mashindano yaliyokuwepo kuna vitu vingi tumekutana navyo ambavyo tulikaa tukavijadili sisi pamoja na mwalimu, tukaona kwamba kwa mwalimu mwenyewe binafsi sio afya ya kuendelea kubaki na timu yetu, lakini hata na sisi wenyewe pia tuliona kutokana na hayo mambo sio afya kuendelea kubaki na yeye. Kwa ndio maana tulikubaliana kwamba mwalimu tuachane naye aendelee na shughuli nyingine kwa faida yake, lakini na kwa faida ya Tanzania tuendelee kuangalia na mwalimu mwingine.
Ilionekana baada ya AFCON tuliona kwenye mitandao na kwenye vyombo vya habari kwamba waziri Dr. Mwakyembe, waziri wa michezo, alikuwa kaongea na kocha Amunike kwamba na kaamini ataendelea labda kwa mipango ijayo, lakini baadaye tukaona mambo tofauti. Waziri akaitisha kikao, ikadaiwa watu wa TFF hawakutokea. Ina maana Wewe kiongozi kutokea rais wa shirikisho, labda kuna tofauti yoyote iliyopo kati ya shirikisho na waziri, au kuna kitu mnakinzana au ni nini kilichotokea?
Kwanza niseme kwamba kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Mwakyembe, amekuwa wa msaada kwetu mkubwa sana toka tumeingia kwenye uongozi wetu, tunamshukuru kwa hilo. Lakini yeye kama mzee wetu naye ana mitazamo yake, lakini na sisi kama shirikisho na sisi tuna taratibu zetu. Lile jambo lililotokea sisi tulitolea ufafanuzi na nadhani tayari kwenye vyombo vya habari kwamba sisi tulikuwa na udhuru, na mimi nadhani ni mawasiliano tu kati ya wasaidizi wake wa karibu kuweza kumpa mrejesho baada ya sisi kuzungumza nao. Lakini pia ni mtu mzima, unajua mtu mzima naye baba yako unaweza ukawa uko sawa, lakini akalalamika, kwa hiyo na wewe usiweze kulalamika, lakini pia inatusaidia kwamba tuweze kuja kuwa na tahadhari hata wakati tunazungumza na wasaidizi wake, angalau tuweze kufanya pata taratibu pia wa kuweza hata kuzungumza na yeye kwa karibu zaidi. Lakini bahati mbaya mimi nilikuwa nje ya nchi, na kwa hayo yaliyotokea sisi tulikwazika pia kwamba mzee wetu amekasirika, lakini sisi tuko vizuri, wala hatuna kinyongo chochote, na tumemwandikia barua pia kwamba tunahitaji kuonana na yeye kabla kikao chake ambacho amekitayarisha, ili tuweze kuja kumpa taarifa kamili ya ushiriki wetu wa mashindano haya, lakini pia na kwa nini tulifikia maamuzi ya kuweza kuachana na mwalimu. Hatukumfukuza mwalimu kama wengine wanavyosema, lakini pia kuna kipindi kwa mfano cha tafakuri kinatufananisha sisi na Madagascar, kwamba Madagascar wameshiriki mara ya kwanza, lakini sisi tuna hali tofauti na Madagascar. Madagascar wachezaji wao wote wanacheza Ufaransa, wale hawachezi ligi ya Madagascar, ndio wameshiriki mara ya kwanza, lakini pia wamequalify kwa nafasi ya juu kwa sababu tayari wao walibadili mtazamo, na sisi mtazamo wetu ni kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wengi wanakwenda kucheza nje ili tuweze kupata mabadiliko, wachezaji kutegemea wanaocheza ligi za ndani, na ndio maana CAF wameweka mashindano ya CHAN ambayo ni wachezaji wa ligi za ndani, lakini pia wameweka na mashindano AFCON ambayo yanashirikisha na wachezaji pia wanaocheza nje. So unakuta wenzetu yale mashindano ya AFCON wanacheza wote wa nje, lakini sisi tunacheza wachezaji wengi wanacheza ni wa ligi ya ndani, kwa sababu si hatuna wachezaji wengi walioko nje. Kwa hiyo tukienda pamoja, waziri wetu ni waziri wa michezo, ana michezo mingi, kwa tutakuwa mara kwa mara tunakuwa nao karibu kuwaelewesha kwamba masuala angalau ya mpira yanaenda katika utaratibu gani. Mimi nadhani wala sio jambo kwamba tunachukulia kama tuna nani hii, lakini changamoto nayo imetupa nafasi kuweza kuona kwamba kuna vitu bado ya kuweza kufanya, mbali ya kwamba tuko karibu na wizara, lakini naelekea bado tunahitaji kuwa karibu sana na wizara kuliko kipindi cha nyuma.
Baadhi ya watu wakasema tumechukua uamuzi wa kumfukuza kocha baada ya kusikia Misri wamefanya hivyo, labda kusikia Uganda wamefanya hivyo, lakini watu wakasema kama tunafanya tumeamua kumwajibisha kocha kwa matokeo, kwa nini tusimwajibishe na rais wa TFF? Wewe kwa upande wako una mtazamo gani?
Mimi nasema ni tofauti. Sio kwanza hatujamfukuza kocha. Tumekubaliana na kocha kama nilivyoongea. Lakini hao wengine aliyejiuzulu ni wa Misri peke yake. Aliyejiuzulu ni wa Misri, wengine hawajajiuzulu, na wa Misri kamfukuza kocha na yeye mwenyewe akajiuzulu na wasaidizi wake wakaja wakajiuzulu. Ni mazingira tofauti kabisa. Nadhani wewe ulikuwa Misri hapa, umeona huduma ambayo inapatiwa timu ya Misri, umeona miundombinu iliyoko Misri, lakini umeona wachezaji wote wa Misri wanacheza nje. Sasa kulinganisha mtu anayejiuzulu kutoka kwenye uongozi wa timu ya Misri ambayo ina kila kitu na kutaka mimi Karia nijiuzulu wakati kabisa hamna hata mtu aliyenipa mimi uwezo wa kuja huku. Mimi ndo nilijua kwamba nimepata wapi hela, zimekuja wapi, nimefanya nini. Ilitakiwa mimi nipongezwe badala ya kuambiwa nijiuzulu. Lakini nawaambia mimi sitajiuzulu. Mimi ndio rais wa shirikisho, nitaendelea kuwepo. Anayetaka nijiuzulu imekula kwake, wala sitajiuzulu. Kwa sababu mimi najua nafanya nataka, na nadhani pia wanaozungumza nijiuzulu ni watu ambao hawataki nitekeleze mipango yangu ambayo nimeipanga kwa miaka 4 hii, na ambayo mimi nimeshaitekeleza karibu 50% nimeweza kuitekeleza. Kwa hiyo sitajiuzulu wala wasaidizi wangu hawatajiuzulu, na nawapongeza wasaidizi wangu, nawapongeza wachezaji. Maana leo mkisema Karia jiuzulu, kesho pia mtasema wachezaji nao wajiuzulu. Lakini mmeona wachezaji hata wasema kujiuzulu, Mheshimiwa Makonda akawaambia bado waendelee kubaki. Mimi nitakuwepo Na nipo sana. Wala watu wasifikiri kwamba nitajiuzulu. Mimi hatima yangu kama watu wanataka kuniondoa basi wasubiri 2021 ndio wakati wa uchaguzi. Kama wataona kwamba sikuyafanya yale ambayo sitakuwa na mjadala, nitaachia kwa taratibu ambazo nimeingia. Mimi niwaambie tu Watanzania, hamna mafanikio yanayokuja kama wote nia zetu haziwezi kuwa kitu kimoja. Tuliqualify siku ya Uganda pale, ingawa wengine wanazungumza kwamba tuliachia, sisi hatujaweza kuachiwa na Uganda. Ilikuwa ni mechi ngumu sana, sikulala, lakini tulianza mapambano ya mechi ya Uganda toka kwao. Sisi peke yetu ndio tumeweza kwenda kudraw uwanja wa Namboole. Katika timu zote zilikuwa tunashiriki, na draw yetu ya Namboole ndio ilisababisha sisi tukaqualify, ambapo wenzetu hawajaipata. Tuwe kitu kimoja kama tulivyokuwa tumeenda Namboole, tuwe kitu kimoja kama siku tuliocheza na Cape Verde, tuwe kitu kimoja kama ambavyo tumecheza na Uganda siku ya mwisho kuqualify. Ni warai wa Tanzania, tuache kuwa na maoni, kila mmoja tumwachie afanye kazi yake, tubaki tuiombee timu kwa Mwenyezi Mungu, tushikamane, na ikiwezekana kesho kutwa tuweze kumfunga Kenya na kuweza kwenda hatua nyingine ya kuqualify kucheza mashindano ya CHAN.